Kuna msemo unasema kwamba anayepambana Mungu hawezi kumwacha. Sasa hii ni story ambayo nailinganisha na producer wa muziki hapa nchini Tanzania ambaye ni S2kizzy maarufu kama Zombie. Na S2kizzy amekuwa ni producer ambaye amechukua airtime kubwa sana kwa wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania kuweza kukubali kazi zake na kazi zake kwenda viral, na amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu na Diamondplatnumz vile vile na wasanii wengine wa Wasafi. Sasa S2kizzy kwenye upande wa maisha yake ameweza kuongeza gari aina ya Range Rover G Sport. Gari hii inauzwa takribani zaidi ya shilingi milioni 160 za Kitanzania. Sasa kitu cha pekee ni kwamba S2kizzy kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti gari hii ambayo ni rangi ya kijivu, huku kwa nyuma ikionekana gari yake ambayo alinunua siku nyingi kidogo zilizopita, gari aina ya BMW ambayo ikiwa na rangi fulani hivi ya pinki. Sasa kwenye picha hizi ambazo zinapita hapa, hapa ni nyumbani kwa S2kizzy, na hapa akiwa ni juu ya gari lake akiwa amepiga picha kadhaa pamoja na mdoli wake, huku midoli ikiwa ni kama icon yake ya yeye S2kizzy akiwa anafanya kazi zake akiwa studio, nyumbani, kwenye gari yake akitembea ama la. Sasa S2kizzy ameweza kufanya ngoma mbalimbali ikiwemo ngoma hit ya sasa ya Shoe ambayo Diamondplatnumz ameimba na Cray kutoka kule nchini South Africa. Sasa baadhi ya mastaa mbalimbali ambao wengine wamemfanyia ngoma, wengine amewafanyia ngoma na wengine ni marafiki wameweza kumpongeza S2kizzy kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa na kudondoshea baadhi ya comment ambazo mastaa wameweza kumpongeza S2kizzy kufuatia kununua gari hii ya thamani kabisa aina ya Range Rover. Nandy alikuwa ni mmoja wa watu ambao wamecomment na amecomment Zombie, lakini pia Marioo akacomment kwa kuandika Zombie sikutaji humo. Alafu pia Zuchu akacomment kwa kuandika Zombie Boy. Juma Jux akaandika congrats Zombie. Maua Sama akaandika congratulations Zombie. Vile vile Whozu aliweza kucomment pia na kuandika Zombie Bloodline. Billnass akaandika maokoto yamezingatiwa baba, tembelea gia kubwa full time mikeka. Twa Mabantu akaandika aye. Victor Moshi akaandika we Zombie congratulations Biggie. Jay Melody akaandika Zombie Boy. Frida Mane akaandika Zombie nice. DJ Ali B, DJ maarufu kabisa wanamuita DJ Miruzi, akaandika sasa huyu mdoli wa nini Travis, lakini akacheka afu akaandika safi, akaweka na alama ya moto. Country Wiz akaandika leo sikiliza Dream and Nightmares by Meek Mill, it's your dedication from me with all the success you deserve, you will never sleep, proud of you S2kizzy. Naachia Ijumaa. Jinako Warawara akaandika kama wao tu baba, akaweka na motomoto pamoja na alama za kunyosha mikono juu kuonyesha appreciation. Vile vile Joe Master akaandika wameisha. Iceboy Africa akaandika Zombie congratulations blood. Sasa hapa nimekudondoshea baadhi tu ya comment za mastaa mbalimbali ambao wameweza kumpongeza S2kizzy kufuatia kununua gari hii ya thamani kabisa, na hii inaonyesha ni thamani ya mziki wa Tanzania kwa kiasi gani umekuwa mkubwa zaidi mpaka S2kizzy kuweza kununua gari hii ya thamani sana. Sasa hivi karibuni huenda S2kizzy tukamwona kwenye EP ya Founder TZ akiwa amemfanyia ngoma, kwa sababu Babu Tale tayari amekwisha ongea kwamba Founder TZ ataachia EP yake yenye ngoma 4, lakini pia yuko chini ya producer Ayoliza, lakini Ayoliza ana ukaribu mkubwa sana na S2kizzy, na huenda sasa tukamwona S2kizzy akiwa amesimamia moja ya kazi ya Founder TZ, dogo ambaye ana kipaji sana na ametokea pande za Nyarugusu mkoani Kigoma, na tayari ameshakula shavu kwa Babu Tale ya kuweza kupata nafasi ya kusomeshwa katika shule ya St Mary's pamoja na kusimamiwa kazi zake za mziki. Sasa hii ni ZTV. Cha muhimu kabisa ni kuweza kulike video zetu, kucomment vile vile pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali.